Ni kunena uzuri juu ya mtu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba Paulo na Sila walikuwa pale gerezani, wakuwa wamefungwa na wafungwa wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini wao Paulo na Sila hawakulalamikia yale mambo ambayo wamekuwa wamepitia mpaka wakaletwa pale katika gereza. Lakini Paulo na Sila, Biblia inasema kwamba walikuwa wakimuomba Mungu na kuimba nyimbo za kusifu. Bwana asifiwe sana. Wakiwa katika kuomba na kusifu, wale wafungwa wengine walikuwa tu wanawasikiliza. Bwana asifiwe sana. Labda walikuwa wanasema, hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe ametenda. Mwingine anashangaa, hakika Mungu ametenda mema na hapa ndani. Hawa ni watu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wao wakaendelea kuomba na kusifu, wakaendelea kuomba na kumsifu Mungu. Biblia inasema kwamba ilipofika usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kusifu, kuimwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, hali watu wengine walikuwa wakiwasikiliza, wale wafungwa wenzao walikuwa wanawasikiliza. Bwana asifiwe sana. Wao wanamsifu Mungu, hawalalamiki, wanamsifu Mungu kwa sababu walijua kunaye Mungu muweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiendelea kumsifu Mungu hivyo, Biblia inasema ya kwamba ghafla, mstari wa 26, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wakiendelea kumsifu Mungu, wakati Paulo na Sila wakiendelea kumsifu Mungu, wakiendelea kuomba, wakimwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, ghafla kukawa na tetemeko la nchi. Bwana asifiwe sana. Ghafla kukatokea tetemeko kuu la nchi, hata Biblia inasema milango ya gereza ikatingisika mpaka ikafunguka. Bwana asifiwe sana. Na si milango tu peke yake, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifungo vya wote vikalegezwa, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa wakimsifu Mungu, walisifu Mungu wakijua ni nani anayeweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale ambayo walikuwa wamefanyiwa. Bwana asifiwe. Wakamsifu Mungu, wakamsifu Mungu, hawakuhuzunika, hawakujiona kwamba wao si hawana maana yoyote. Wao walimwona Mungu kwamba Mungu ni muweza, Mungu ni mkuu, Mungu anatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia kuna mahali inatuambia kwamba tumtwike Mungu fadhaa zetu zote, maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Bwana asifiwe sana. Wao wakamsifu Mungu, wakajua kwamba Mungu ndiye anaweza kuwatoa katika hii hali. Bwana asifiwe. Walipoendelea kumsifu, ghafla kukatokea tetemeko kuu la nchi. Bwana asifiwe. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako, misingi ya gereza ikatikisika. Misingi ya gereza ikatikisika. Naamini ya kwamba gereza haikuwa imejengwa na miti, ilikuwa imejengwa na misingi iliyo mizuri, lakini kupitia kwa kusifu kwa Paulo na Sila, ile misingi ya gereza ikatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi ikatikisika, misingi ikatikisika kwa sababu walikuwa wanamsifu Mungu anayeweza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Misingi ilipotikisika, mara hiyo milango ikafunguka, milango ile ya gereza ikafunguka. Biblia inaniambia kwamba hata vifungo vya wote vikalegezwa. Unajua pale gerezani kuna wale watu ambao wamefungwa maisha, kuna wale watu ambao wamefungwa miezi, kuna wale watu wamefungwa miaka, kuna wale watu wamefungwa siku kadhaa. Bwana asifiwe. Na hata kuna wale watu ambao hawajahukumiwa, lakini labda wako pale wanaenda wakienda kotini, wakirudi ndio wangoje siku yao ya kuhukumiwa, waone kama watafungwa miaka mingapi. Kwa hivyo wote wakiwa pale, na kuna yule ambaye amefungwa maisha, yeye huwa haezi achiliwa hivyo. Utakuta kila wakati wako na pingu, kila wakati wamefungwa. Yaani imagine uko ndani, kumefungwa milango, kuna maskari Na bado tu umefungwa wewe na mwenzako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo walipokuwa hivyo, Biblia kwamba ilipotingisika misingi ya gereza, vifungo vya wote vikalegezwa, kuonyesha kwamba kila mtu alikuwa ako huru. Lakini Mungu naye ni ajabu, ni wa ajabu. Labda wale wakora walijua, Mungu aliwafanya wasijue kama hivi vitu vimelegezwa. Bwana asifiwe sana. Maana wangejua labda wangekimbia. Bwana asifiwe. Lakini vifungo vilikuwa vimelegezwa, vifungo vilikuwa vimelegezwa, lakini hawakujua wale wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ilipofanyika hivyo, yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga wake akitaka kujiua. Kwa nini? Alidhani ya kwamba wafungwa wamekimbia. Bwana asifiwe. Alidhani ya kwamba wafungwa wameenda, nitafanya nini? Maana mfungwa mmoja akikimbia, kama wewe ndio uko kwa zamu, akikimbia hauna kazi, hauna kazi. Akienda wewe ujue kwamba uko na kesi na kazi yako inaweza ikaharibika. Bwana asifiwe sana. Milango ilipokuwa imefunguka, yule mlinzi wa gereza alipoamka, kumbe huwa wanalala, kumbe huwa wanalala. Tunakuwa mtu anakesha kazini, lakini huwa wanalala. Kwa hivyo alikuwa amelala ile kipindi chote, ikitingisika, misingi ikitingisika, mpaka milango ilipofunguka ndio akashtuka. Labda alisikia hizo kelele za milango. Unajua milango yetu ikifunguka hivi, hata kama ni wa jirani, ukifunguka utajua huko kuna mtu anaingia ndani ama anatoka nje. Bwana asifiwe. So aliposikia hiyo akashtuka, na alipoamka akaona milango yote iko wazi, akajua hapa mimi sijui nifanye nini, hapa mimi sasa ni kujiua, kwa sababu sina maisha, sina kazi, nitakuwa mtu wa kesi kila wakati. Bwana asifiwe sana. Na ilipofanyika hivyo, Paulo na Sila wakamwambia yule mlinzi askari, usijiue, maana sisi sote tupo hapa. Bwana asifiwe sana. Akamwambia usijidhuru, usijifanyie chochote, maana sisi sote tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. 28, ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Bwana asifiwe sana. Tumesema kwamba tunazungumzia kuhusu sifa. Sifa ziko na uwezo wa kutenda mambo makubwa sana katika maisha yako unapojua kumsifu Mungu, unapojua kumsifu Mungu, si kusifu tu, ukijua kumsifu na ni nani unayemsifu. Bwana asifiwe sana. Paulo na Sila wakasifu. Milango ya gereza haikuwa imefungwa na makanja wala magunia, ilikuwa ni milango ya nguvu, ilikuwa ni milango ambayo hata yule jambazi hawezi shika akauvunja. Bwana asifiwe. Lakini wakati walisifu, imagine watu wangapi? Wawili. Hawakuwa watu wengi, maana Biblia inasema wale wafungwa wengine walikuwa wanawasikiliza. Wao walikuwa wameketi ama walikuwa wamelala, lakini tu wanawasikiliza. Hawakuwa na backup yoyote, walikuwa ni Paulo na Sila wasifu peke yao. Na walipokuwa wakiendelea hivyo, milango ya gereza ikatingisika, ule msingi ukatingisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapomsifu Mungu, mambo ya ajabu yanafanyika kwa maisha yako, mambo yasiyokuwa ya kawaida yanafanyika. Bwana asifiwe sana. Hata kama unapitia changamoto namna gani, hata kama unapitia hali ngumu namna gani, hebu muone Mungu ya kwamba huyu ndiye anaweza kunitoa katika hii hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia imetuambia kwamba tumtwike Mungu kila aina ya fadhaa, tumpatie yeye, maana yeye ndiye anashughulika sana na mambo yetu. Wacha kulalamika, wacha kujiona kwamba wewe umeonewa sana, huwezi. Mwambie Mungu, muinue Mungu katika kila jambo, msifu Mungu katika kila hali, msifu Mungu.
Tosha katika kila jambo, ni yeye peke yake. Mweke Mungu kuwa mbele, mweke Mungu kuwa tumaini lako, mweke Mungu kuwa msaada wako kila wakati. Bwana asifiwe sana. Unapopitia changamoto, usiangalie mimi niko na ndugu naweza nikawaeleza, mimi niko na wazazi naweza nikawaeleza. Mwambie huyu Mungu peke yake. Msifu Mungu kwa ile hali yote ambayo unaipitia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapomsifu Mungu, Mungu anakutia nguvu. Mungu anakupatia suluhisho ile shida ambayo uko nayo. Bwana asifiwe sana. Mungu anakutetea, Mungu anakupigania. Bwana asifiwe sana. Paulo na Sila walitoka tu gerezani kirahisi. Bwana asifiwe. Walitoka tu hivyo kirahisi, walitoka tu hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walikuwa wamewekwa pale, hawakuwa na sababu yoyote, hakukuwa na sababu yoyote ya wao kuwa pale. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamesingiziwa, wamesingiziwa, lakini walikuwa wamefanya kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu walikuwa wamekemea ile pepo ambayo ilikuwa imeingia ndani ya yule msichana, na wakawa wameikemea na imeondoka. So wakaona kwamba hawa watu wametutatiza, hawa watu wametuondolea kitega uchumi yetu. Bwana asifiwe. Ndio maana wakawakamata wakaweka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu naye ni mwaminifu. Mungu naye ni mkuu. Mungu naye ni muweza wa yote. Mungu anasikia maombi. Mungu anasikia tunapomuomba. Maana Biblia inatuambia walikuwa wakiomba na kusifu. Penda kuomba na kusifu kila wakati. Haijalishi unapitia changamoto za namna gani. Unapoingia kwa kuomba na kusifu, unapomuinua Mungu na kumwambia wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unaweza, hata nijapopita katika maji mengi, nijapopita katika mwali wa moto, wewe Mungu unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakushindania, Mungu atakupigania, Mungu atakuwa pamoja na wewe katika kila hali. Bwana asifiwe sana, maana yeye ni mwaminifu, maana yeye ni mkuu sana. Biblia inasema kwamba usiogope, usiogope. Unajua uoga ndio unafanya Mungu asikutendee, maana uoga ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa muoga na kitu chochote, Mungu atakuacha hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba usiogope, hata ujapopita katika maji mengi, hata ujapopita katika mwali wa moto, usiogope, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Ujapopita katika mito ya maji mengi, mito ambayo imejaa maji, usiogope, Mungu anakushindania. Bwana Yesu asifiwe sana. Msifu Mungu, mtumaini Mungu katika kila jambo, muombe yeye peke yake. Haina haja ya kunung'unika, mbona ni mimi ninapitia hii, mbona jana nilipitia hili, leo ninapitia hili, sijui kesho itakuwaje. Lakini mwambie Mungu, ninakushukuru. Mungu, ninakushukuru. Unajua Biblia inasema kwamba kila jambo linatendeka kwa wema kwa wale wanaoamini. Bwana asifiwe sana. Kama Paulo na Sila hawangeingia pale gerezani, yule mlinzi asingeokoka pamoja na wale wenzake pamoja na nyumba zao. Bwana asifiwe sana. Lakini Paulo na Sila walipopitia pale gerezani, yule mlinzi akaokoka pamoja na jamii yake. Bwana asifiwe sana. Wakaokoka. So Biblia inatuambia kwamba kila jambo linatendeka kwa wema kwa wale waaminio, kwa wale waaminio. Je, wewe unaamini siku ya leo? Wewe unaamini siku ya leo? Mungu anaweza kukutendea mambo makuu. Mungu anaweza kukutendea mambo ya ajabu. Yale mambo ambayo yamekuwa yakikutatiza, Mungu ako na uwezo wa kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapomsifu Mungu, mambo ya ajabu yanafanyika. Unapomsifu Mungu, msifu Mungu kwa kila jambo. Yaani msifu Mungu kwa kila jambo. Biblia imetuambia kwamba furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Alisema hivyo si kwamba eti kuna wakati hautapatwa na mambo ya huzuni, yatakupata, lakini natakikana ufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapopitia hali ambayo ni ya kukuhuzunisha, mwambie Mungu, nipatie furaha yako nikaweze kufurahi, kwa sababu hii ni ya muda, lakini furaha yako ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapokaa ndani ya Kristo, unapomtegemea Mungu, unapopenda kumsifu Mungu kwa kila jambo, unapopenda kumtukuza Mungu kwa kila hali, Mungu anapendezwa. Mambo ya ajabu yanafanyika. Biblia imesema ya kwamba walipokuwa wakisifu, milango ya gereza ilifunguka na vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana asifiwe sana. Unapopenda kumsifu Mungu kila wakati, Hiyo kama ni huzuni itakuwa imeondoka, haitakusumbua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa na huzuni, ukiwa na huzuni iendelee, iendelee, hata unashindwa kuomba. Eti mtu wa Mungu anakosa kuomba, anashindwa kuomba kwa sababu amekuwa na huzuni, hawezi kuomba. Paulo na Sila waliomba hata wakiwa wamevunjuka, walikuwa wamecharazo, wako na vidonda, ni kama ambaye mtu ameanguka, amevutwa chini ama amekatika, lakini wakamsifu Mungu na mambo ya ajabu yakatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu ambaye uko mahali hapa siku ya leo, nimesimama tu hapa kwa ajili ya kukutia moyo. Kitu yoyote ile ikifanyika, msifu Mungu. Ninakusifu Mungu ni kwa sababu wewe Mungu unayaweza haya. Mimi peke yangu siwezi, lakini wewe Mungu unaweza. Msifu Mungu ya kwamba yeye anaweza, na Mungu atakutoa mahali pale katika hali hiyo nzuri. Bwana asifiwe sana. Usipende kulalamika, maana unapolalamika Biblia inasema kwamba haitendi mapenzi ya Mungu. Kulalamika si sehemu ya muamini. Kulalamika si sehemu yako ndugu yangu, dada yangu. Kulalamika hakutakupeleka popote, lakini penda kumsifu Mungu. Umefanya kazi hujalipwa mshahara, mwambie Mungu, ninajua wewe ni Mungu muweza, ninakusifu wewe Mungu kwa sababu unaweza. Utashangaa sana, tajiri atakupigia simu akwambie njoo chukue pesa yako, ama atafanya kuona message imeingia kwa simu akutumia. Lakini unapoenda kusema mimi nilifanya kazi, mwezi umeisha, sijalipwa, sijui nifanye nini, sijui hiyo, hata unamfunga. Lakini mwambie Mungu, Mungu, mimi nimefanya hiyo kazi kwa uaminifu, mwezi umeisha. Mungu, ninajua unaweza. Mungu ataweza kufanya kitu. Yule tajiri itamkoroga tu, itamkoroga, atakupigia simu, uko wapi? Naomba uje chukue pesa yako, na kama uko mbali nikutumie kwa M-Pesa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu haujalalamika. Unajua kulalamika ndio huwa tunakuweka chini. Tunapokuwa na kulalamika kila wakati, hatuendi mbele, tunakuwa tu pale tunalalamikia pale. Lakini Biblia inasema kwamba unapomsifu Mungu hata kwa ile changamoto ambayo umepitia, Mungu anakupeleka kiwango chengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka tukaweze kufanya mazoezi sasa, tukaweze kufanyisha mazoezi kuanzia leo. Penda kufanyisha hili somo mazoezi. Unapopitia hali ngumu, msifu Bwana. Unapopitia kila hali ambayo hauoni kama ni hali ya sawa, msifu Bwana. Utaona yale mambo Mungu atakufanyia, utaona tu. Penda kumsifu Bwana kila wakati, penda kumsifu Bwana kila wakati. Haijalishi uko katika hali gani, msifu Mungu. Paulo wakasifu wakiwa pale gerezani, wakasifu, walisifu.